Karibu tena katika mfululizo wa darasa za Maalim Shafii The Don, kijana aliyeuona umaskini na kuuchukia, akapambana kuzijua siri na njia za kufanikiwa, kwani aliupenda sana utajiri. Alipofanikiwa akaamua kuyatoa maarifa ya siri yanayoweza msaidia mtu yeyote kufanikiwa na kuwa tajiri. Maalim Shafii The Don amewahi kufundisha mbinu mbalimbali za kupata utajiri kwa njia za kiasili. Amefundisha utajiri wa pete, utajiri wa ndagu, utajiri wa majini na utajiri wa kafara. Maalim anasema kufanya kazi kwa jitihada kubwa kwa nchi zetu zenye uchumi mdogo kutakusaidia kutatua shida ndogo ndogo, lakini utajiri sio matokeo ya kufanya sana kazi bila kujua kanuni fulani. Utajiri una siri. Wapo wamerithi mali za vizazi na vizazi kama wanavyorithishana Wahindi na Waarabu. Matajiri kama wakina Mo Dewji na wengine. Wapo matajiri waliopata utajiri kwa kufisadi na wengine kuibia makampuni makubwa. Siku ya leo Maalim Shafii The Don ameona ni vyema kufundisha moja katika mbinu za kuupata utajiri kwa njia za kiasili, utajiri wa majini kwa kumtumia jini Faridi. Leo tutazungumzia jinsi ya kumuita na kupata utajiri wa Farid al Jini. Awali ya yote, anza kwa kusubscribe kwenye chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata maarifa na taarifa. Napenda kuwakumbusha kuwa Maalim Shafii The Don hana ukurasa wa TikTok wala Facebook. Anatumia mtandao wa Instagram kwa jina la Don_Shafineyz, na pia unaweza kumpigia kwa simu namba 0692007575. Kupata utajiri kwa njia za asili, wapo waliotumia mbinu za vitabu vya miujiza vilivyoandikwa hapo kale kama kitabu cha Funguo za Mfalme Solomon kiitwacho Lemegetoni Clavicula Salomonis. Tukasoma watu mbalimbali waliokiri kufanya maagano na majini. Tuliomsoma Papa Beno Silvester wa pili wa mwaka 1460, na pia tukamsoma mchungaji Samunda Faxon wa mwaka 1056. Tukamsoma Monkey Codex Gigas wa karne ya 15. Tukamsoma Daktari Jonah Faust wa mwaka 1466 aliyekiri kufanya agano na majini mbele ya Mfalme James. Tumesoma kuhusu Robert Johnson wa mwaka 1938 aliyekumbukwa sasa kama baba wa muziki wa blues, naye alifanya maagano na jini katika njia panda kwa kuuza roho yake mwenyewe. Tumesoma mamilioni ya watu waliothibitisha katika historia kufanya maagano na majini na kuwa matajiri. Maalim anasema ni jambo lenye kuhitaji maarifa na mwongozo wa wataalam ili usijikute katika upande mbaya wa dunia. Kila jambo linapaswa kutendwa kwa maarifa. Wakati huna maarifa ya jambo muhimu, kufata mawazo ya wenye maarifa ili maamuzi utakayoamua yawe na athari chanya. Kuna watu bila ya wao kujua wameziuza roho zao kwa mashetani, wapo kama vivuli. Tofauti yao na wafuasi wa Illuminati ni wenzao wanakuwa matajiri na wenye hadhi duniani, wakati wao wanatatua shida ambayo huenda baadaye ikajirudia tena kwa gharama ambayo pesa haiwezi nunua. Watu hawa ni wale wanaopenda kwenda kwa waganga wenye gharama ndogo, na wengine huwaamini zaidi waganga hao kwa kuwa walitibiwa na kupona. Wakiondoka wanajua mambo yameisha, lakini wasichokijua ni kuwa gharama yao ya pesa imekuwa ndogo, kwa sababu ipo gharama kubwa ya kiroho walioilipia bila ya wao wenyewe kujua. Wapo waganga wachawi wanaofungisha watu ndoa na majini, na wapo wanaofanya watu kuingia katika mikataba na majini. Ukiwa huna maarifa unapotea. Hata kwenye Biblia tulisoma kuwa kipindi Yesu akiwa jangwani katika kufunga kwake, shetani alimfuata na kutaka kufanya naye maagano kwa ahadi ya kumpatia utajiri na mamlaka zote za dunia. Yesu alikuwa na maarifa, akauona ulipo mtego wa Ibilisi. Maalim anasema nia si tu kupata utajiri kwa njia za majini, lakini pia kuwa na maarifa juu ya viumbe hawa ili uweze kufanikiwa na kuwa huru kama Mfalme Suleiman alivyoyamiliki majini na wakamtumikia. Yapo mataifa ukiwa mbunifu na mwenye kipaji, basi utahitaji jitihada za kuzingatia video za motivational speakers tu, na utajiri ni wako. Maneno matatu tu huwa yana nguvu kumfanya mtu awe tajiri: never give up. Ukija kwetu Afrika, kanuni ni nyingine kabisa, kwa sababu mataifa mengi ya Afrika yana uchumi mdogo. Utajikuta unaishia kuwa maarufu wakati mifuko haina kitu. Kibaya kuhusu kuwa maarufu wakati huna hela ni kuwa hutodumu. Watu wengi maarufu wamepoteza vipaji na ubunifu kwa sababu hawakuwa na hela. Taratibu wanaanza kupoteza na umaarufu pia na kubaki kuwa ombaomba. Wanawake wengi maarufu wasio na hela wanajikuta wakiishia kujiuza kwa watu wenye fedha, na wengine wakibadili mahusiano na watu kama nguo Yote ni kwa ajili ya pesa. Marekani waigizaji wengi wana kipato kizuri kwa sababu kuna matajiri wamewekeza kwenye kiwanda cha filamu. Wao humiliki vyombo vinavyosambaza kazi za sanaa, kwa mfano Netflix. Vyombo hivi vinawaingizia hela nyingi kweli kweli. Kwa maana hiyo waigizaji wanajikuta wanatumikia mfumo wenye pesa na wao wananufaika. Ukienda kwenye muziki, wapo matajiri wengi wanauza na kusambaza kazi za sanaa kama Sony. Wafanya biashara wanainunua kazi ya msanii kutokana na thamani aliyonayo msanii katika soko, na msanii anaweza kulipwa kulingana na makubaliano yao hata kabla ya kazi ya msanii kutoka. Lakini unapokuwa masikini au ukitoka katika nchi yenye uchumi duni, inabidi utumie kanuni inayoendana na mazingira. Miaka ya nyuma watu weusi wa Marekani waliokosa mtu wa kuwashika mkono walijua njia ilikuwa ni kuuza madawa ya kulevya ili kuweza kutengeneza fedha na utajiri, ndiyo wajipiganie wenyewe. Waliopata fedha katika njia zisizo za halali kama akina Dr. Dre wakawashika mkono na kufanya biashara na akina Snoop Dogg na akina Tupac na akina Eminem na kuwa chanzo cha mafanikio yao. Wanamuziki kama akina 50 Cent wamewahi kueleza jinsi walivyohangaika wakiuza madawa ya kulevya katika umri mdogo, wakitupwa rumande na kuachwa huru hadi kupata thamani katika soko na kuanza kufanya biashara na watu wakubwa. Haikuwa safari rahisi, bali safari ya gharama iliyodumu damu na jasho la muhusika.
I knew I was about to die. All the while I was expecting my father to rescue me.
Maalim anasema jini mwenye utajiri wa kufuru tunayekwenda kumzungumzia leo anaitwa Farid al-Jini. Jini huyu ni wa kike na ni mrembo kupita mfano. Ili kumwita kiumbe huyu unatakiwa ufunge kwa siku 3. Maalim anasema inabidi katika siku ya 3 hizo ukae katika riadha, yani ujipwekeshe. Utasoma dua ya asubuhi, mchana na usiku. Utasema Ijaknatha Takar Talha Halbat mara 100 na jini huyu atakuja kwa furaha kabisa. Farid al-Jini anapenda kuitwa na mtu msafi aliyejiandaa katika mazingira ya adabu. Akishawasili jini huyu atakupa salamu nawe utamjibu salamu yake. Akisha kusalimu atakupa mkataba wa makubaliano na atakupa njia itakayokuwa unatumia kumuita. Ukimaliza makubaliano na jini huyu na kuyafuata masharti yake, basi utashangaa jinsi biashara zako zitakavyokwenda. Kila utakachokifanya kitafanikiwa. Maalim anasema Farid al-Jini atakupa utajiri kuliko uliowahi kufikiria. Je, masharti utayaweza? Maalim anasema jini huyu atakupa utajiri wa joka linalotema fedha kama benki. Masharti yake ni kuwa unatakiwa kuchinja ng'ombe wawili wa maksai kila mwisho wa mwezi. Utatakiwa kupendelea kuvaa mavazi meusi na utakuwa ukilala chini katika chumba ulichomfunga joka huyo, bila kusahau kulalia ngozi ya mbuzi wa maksai ambayo utakabidhiwa siku utakayomaliza kufanya maagano. Na kama una mke basi yeye atakuwa analala kitandani na wewe utakuwa unalala chini kwenye ngozi ya mbuzi na maksai. Maalim anasema utajiri haupatikani kirahisi. Hakuna mahali utasikia mtu ameokota jumba la kifahari. Dunia ina misingi na kanuni ya kulipa gharama ya unachotaka, hata kiwe kidogo kiasi gani. Kwa mfano, ukitaka kuwa na afya bora, kuna elimu ya vyakula inabidi uitambue na kuwa na nidhamu ya kuitumia katika maisha ya kila siku. Pia kuna mifumo fulani ya kimaisha inabidi uifuatishe kila siku ili usiwe katika hatari ya magonjwa. Ukitaka kutegemea mshahara wa mwisho wa mwezi, basi itakugharimu miaka fulani ya maisha yako kuishi kama mwanafunzi na kufuata masharti ya shule, bila kusahau adabu zisizoepukika ambazo kila mwanafunzi lazima apitie. Na ukae utambue kuwa njia hiyo haitakupa utajiri, kwani ajira nyingi zitakusaidia tu kukimbia njaa na sio kukupatia utajiri. Baada ya miaka mingi ya kusoma, unaweza usipate hata hiyo ajira ukaishia kuwa kama wale ambao hawakusoma kabisa. Uhalisia wa uchungu ni kuwa usipokuwa na uhuru wa kiuchumi, unakuwa katika hatihati ya kupoteza uhuru wa kila nyanja. Kuipata furaha kwako ni bahati. Una uhakika kama mpenzi ataendelea kukuvumilia, kama watoto watamaliza shule, kama ugonjwa wa mama hautomuondoa siku moja kwa kushindwa kumudu gharama za hospitali, kama wafanyakazi utaweza kuendelea kuwalipa, kwani biashara haiendi ulivyokuwa unavyotegemea. Wapo wanaotamani uhuru wa kiuchumi kwa sababu ya mapenzi, wapo wanaotamani kwa sababu ya familia na majukumu, na wapo wanaotamani kwa sababu zilikuwa ni ndoto zao. Lakini wengi katika hawa wamebaki kuota wakiwa usingizini na hawataki kuamka katika uhalisia kuzitimiza ndoto zao. Maisha yana kanuni zinazohitaji kufanyiwa vitendo ili mambo yatimie. Ukibaki kusubiri utakutana na kifo na hakuna kingine, maana muda haumsubiri mtu.
Na huu ndio mwisho wa darasa la leo la Maalim Shafii The Don. Usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili usipitwe na maarifa ya Maalim Shafii The Don.